Hadi leo hii imekuwa ni ngumu sana kuelewa kwamba Ali Kiba yupo katika mahusiano ya kimapenzi au inakuwaje, kwa sababu kuna stori mbalimbali ambazo zilisemekana kwamba Ali Kiba pamoja na Bi Amina waliachana, na kama unakumbuka vizuri wawili hawa walifunga ndoa mwaka 2018, na inasemekana kwamba ndoa yao ilidumu miaka mitatu tu na baadaye wakaja kuachana, lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo vikaendelea. Mwaka huu mwanzoni ikasemekana tena kwamba Ali Kiba pamoja na Bi Amina wamerudiana, mambo yao yapo shwari kabisa sasa hivi, na kuna baadhi ya video tukaziona, tukaona kwamba Bi Amina yupo ndani ya gari pamoja na Ali Kiba. Hizi ni kati ya video ambazo tuliziona hivi karibuni, na hadi hapo tukajua wazi kabisa kwamba huenda Bi Amina pamoja na Ali Kiba sasa hivi wamerudiana na wameweka mambo yao shwari kabisa. Lakini kuna jambo ambalo Ali Kiba amelifanya siku ya jana, na mpaka sasa hivi maswali ni mengi sana kuhusiana na mahusiano ya Ali Kiba pamoja na Bi Amina. Jana ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Bi Amina, na tumeona watu mbalimbali wamejitokeza na kumuishi, na tumeona pia Bi Amina mwenyewe kupitia akaunti yake ya Instagram amesema, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeongeza mwaka mmoja. Hilo ndio jambo ambalo Bi Amina aliweza kuandika kupitia Instagram, na kama ambavyo unajua Bi Amina si mtumiaji sana wa Instagram, basi aliandika hivyo, na pale chini tunaona mashabiki wengi sana wakaanza kumpongeza heri ya siku ya kuzaliwa. Lakini kuna jambo moja ambalo limetokea, na jambo hili limeacha gumzo pamoja na maneno mengi sana kupitia Instagram. Watu wanasema Ali Kiba alichokifanya hapa hatujakielewa. Ali Kiba alichokifanya ni kama alionyesha chuki na ni kama aliashiria wazi kabisa kwamba yeye pamoja na Bi Amina kwa sasa hivi hawako pamoja. Moja kwa moja kupitia akaunti ya Ali Kiba aliweza kuposti video yake hapa. Of course kama ambavyo unaiona hapa, alikuwepo yeye pamoja na watoto wake hapa wanacheza vizuri kabisa na wanaangalia katuni, lakini Ali Kiba akaandika maneno yafuatayo. Akasema, happy birthday mama watoto, Allah akupe hitaji la moyo wako. Hilo ndio jambo ambalo Ali Kiba ameweza kuandika, lakini pia cha kushangaza zaidi watu wengi wanasema kwa nini hakuandika happy birthday mke wangu na vitu kama hivyo, lakini akasema happy birthday mama watoto. Hili jambo moja kwa moja tukahisi kwamba huenda Ali Kiba pamoja na mke wake sasa hivi hawako pamoja, yani wameshaachana. Ndio maana Ali Kiba amesema kwamba happy birthday mama watoto, hajaandika happy birthday mke wangu, na wala hakutaka kuandika maneno ya mahaba zaidi. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanashangazwa sana. Lakini pia kitu cha pili ambacho kimefanya watu wengi tushangae, moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram amemposti kwenye Insta story, hajamposti kwenye posti za kawaida. Hilo ni jambo ambalo linaonyesha kabisa Ali Kiba pamoja na mke wake huenda mambo si shwari kabisa, na huenda sasa hivi wanaishi kama walezi tu, yani hakuna mahusiano tena, lakini wanasaidiana tu kulea. Na of course kama ambavyo unajua mke wa Ali Kiba yupo Mombasa na Ali Kiba yuko Tanzania, hivyo hakuna ukaribu tena kati yao. Hilo ndio jambo ambalo linashangaza mashabiki wengi sana, na wanasema inakuwaje, kwa sababu Ali Kiba alipata mke mzuri sana. Ni mke ambaye kwanza kabisa sio mke wa mitandao, lakini pia watu wanasema Ali Kiba hapa ilibidi atulie sana, kwa sababu huyu mwanamke ana kila aina ya sifa ya kuitwa mwanamke, lakini cha kushangaza zaidi Ali Kiba hajatulia naye, na watu wengi wanasema kwamba Ali Kiba tabia yake ndio hiyo hiyo ya kututulia na wanawake. Asante sana. Hapo chini andika komenti yako, na hisi ni nini hasa kinafanya Ali Kiba asiweze kutulia na huyu mwanamke ambaye ana kila aina ya sifa ya kuwa mwanamke wa ndani, kuwa mke wa mtu. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana na nikutakie siku njema.